Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom, shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai asubuhi ya leo. Upo nami mtumishi wa Mungu Ngalula Kazungu. Tunayo machache ya kusemezana kunako asubuhi hii ya leo. Tutakwenda kujifunza kichwa kidogo tu cha somo. Inawezekana kwako unakifahamu, ulishawahi kukisikia. Yaani ngoja tukiangalie kwa namna ambayo Mungu ametupa kwayo kukiangalia. Kichwa chetu cha somo kinaitwa kulitambua kusudi la Mungu kwako uliloitiwa. Kulitambua kusudi la Mungu kwako uliloitiwa. Kila mtu aliyepo hapa duniani ameumbwa kwa kazi maalum au kwa sababu maalum ambayo Mungu ameikusudia. Na kichwa chetu cha somo kinabeba neno kusudi. Tunaposema neno kusudi, maana yake tunazungumza ni mpango maalum ambao Mungu anakupa kwenye maisha yako ya hapa duniani. Na hiyo ndo sababu inayokufanya uishi. Ndio sababu iliyokufanya leo uamke ukiwa mzima. Ndio sababu iliyokufanya uendelee kuwepo duniani. Na maswali ya kujiuliza hapa ili upate kuelewa kusudi ambalo umeitiwa ni kwa nini uko hai? Ni kwa nini unaishi? Je, unajua kinachokufanya uendelee kuishi? Unafahamu ni nini ambacho kimekukusudiwa kwayo uwepo hapa duniani? Katika mamilioni ya mbegu yaliyopita kwenye tumbo la mama yako, unaelewa vyema kwa nini umefanyika wewe kutokea duniani. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo tutajifunza kwa nini unaishi, jinsi ambavyo unaweza ukalitambua kusudi lako. Jambo la kwanza la kujua kusudi ambalo Mungu amelikusudia kwako, kutambua kusudi la wito ulioitiwa ni hili hapa. Jambo la kwanza, Mungu humpa mtu kusudi la kufanya rohoni, sio mwilini. Mungu anampa mtu kusudi la kufanya rohoni, sio mwilini. Wakati unazaliwa na unaumbwa, tayari Mungu alikuwa ameshafahamu unatakiwa uje ufanye 1, 2, 3. Kwa Mungu amekupa kusudi, amekupa jambo la kufanya, amekupa kazi maalum rohoni, sio mwilini. Na ndio maana tunaona hata kwenye namna ya uumbaji ambao Mungu aliuumba, alianza kuumba kwanza rohoni, alafu kaja ukadhibitika mwilini. Ukisoma habari za uumbaji wa mtu, utaona sura ya kwanza Mungu akimuumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimfanya mwanamke na mwanaume. Lakini sura ya pili, ukiangalia kwenye sura ya pili, unaona waliumbwa watu wawili, mwanaume na mwanamke. Lakini sura ya pili inaonyesha hakuna mtu bustanini. Sasa angalia kwenye sura ya kwanza, Biblia inazungumza Mungu aliumba mwanamke, mwanaume na mwanamke. Lakini ukija kwenye sura ya pili unauona kwamba kwenye bustani ya Edeni hapakuwa na mtu. Sasa swali linakuja, hao watu wawili waliozungumzwa kwenye sura ya kwanza wako wapi? Hapo ndipo sasa unapoenda kuelewa kwamba wale watu wa sura ya kwanza ni wale watu waliozungumzwa rohoni, walikuwa rohoni, wasioonekana. Lakini sura ya pili anaanza kuumba vinavyoonekana. Mungu anamuumba mwanadamu kwanza rohoni, lakini anapomaliza kumuumba rohoni ndipo anapokuja kumuumba mwilini. Sasa angalia kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 26, Na ule mstari wa 27, unaona Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Kama umeelewa nilichokizungumza hapo mwanzo, maana yake uumbaji wa Mungu upo rohoni na sio mwilini. Sasa wakati Mungu anamuumba Hawa, anaumba hawa watu, mwanaume na mwanamke, aliwapa agizo huko huko rohoni na sio mwilini. Mungu anamwambia Adamu na Hawa kuwa wakatawale. Kwa hiyo kusudi na sababu ya Mungu kumuumba mwanadamu ilikuwa ni kutawala. Lakini hilo kusudi hawakuambiwa mwilini, waliambiwa rohoni kwenye Mwanzo sura ile ya kwanza. Yaani kwenye sura ya pili unawaona watu hao wakiwa bustanini, ila maelekezo ya kusudi la kuumbwa kwao kuitawala bustani ya Edeni lilifanyika rohoni. Kwa hiyo ambacho unatakiwa kujua asubuhi ya leo ni kwamba Mungu analiumba kusudi la mtu rohoni na sio mwilini. Kwa hiyo ulivyo hivyo, kuna kusudi ambalo Mungu alikupandikiza ukiwa rohoni, na inawezekana haujalijua hilo kusudi, yaani Mungu alilitengeneza tangu ukiwa rohoni. Na mimi ninakuombea asubuhi ya leo, Mungu akakusaidie ukapate kujua kile kitu ambacho Mungu amekiweka kwako kama sababu ya wewe kuishi asubuhi ya leo. Inawezekana umekata tamaa kulingana na aina ya maisha unayoishi. Inawezekana unakata tamaa na umekata tamaa kulingana na imani ulionayo. Lakini mimi nataka nikutie moyo asubuhi ya leo ya kwamba lipo kusudi ambalo Mungu alikuumba na kukupa rohoni. Maana yake ulivyokuja duniani, dhamira yake ni kuja kutekeleza. Angalia, Adam na Eva waliumbwa rohoni, na maelekezo na maagizo ya kuja kufanya kama kusudi la kuumbwa kwao lilifanyika rohoni, lakini mwilini walikuja kutimiliza tu kwamba wanakuja kuitawala, kutawala nchi, kutawala wanyama, kumiliki wanyama, kuimiliki bustani ya Eden. Kwa maana hiyo sasa Mungu analo jambo ambalo ameliumba. Kwa hiyo usiishi tu ili mradi unaishi. Liangalie jambo hilo kwanza rohoni, alafu njoo uliangalie mwilini. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asubuhi ya leo unapotoka unaenda makazini, Mungu akakusaidie kwayo. Unapotoka unaenda kwenye huduma mbalimbali, Mungu akakusaidie kwayo. Unapotoka unaenda kwenye biashara yako, Mungu akakusaidie kwayo. Ukastawi maradufu wewe ambaye umepoteza afya yako, na Mungu akakusaidie katika hilo. Nami ninaomba nikiamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Ngalula Kazungu. Mawasiliano yangu 0743 20 39 87, 0743 20 39 87. Kwenye mtandao wa Instagram napatikana @Ngalula Kazungu, @Ngalula Kazungu. Amen. Mbarikiwe sana.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.